Naam, kwingineko ni kwamba wanawake katika kaunti hiyo hiyo ya Mombasa chini ya kundi la Inua Mama Jenga Taifa wamewakosoa viongozi wa kaunti pamoja na serikali ya kitaifa kwa kile wanasema ni kupuuzwa katika kukabiliana na changamoto zinazowakumba wanawake. Francis Mtalaki anaarifu.
Walikongamana hapa kujadili ni vipi watakavyochangia kuboresha sera na maamuzi yanayolenga kumfaidi mwanamke si tu katika kaunti ya Mombasa bali taifa nzima, ambapo swala la wanawake kutumiwa kutafuta uongozi likizuka tena.
Wamama wengi hapa hawafaidiki hasa na huu uongozi wa kina mama wenzao. Wajua adui wa mama ni mama mwenzake.
Hajui pa kupata basari. Mama huyu hajui akiwa mgonjwa amfuate nani. Mama huyu yualala na njaa ndani ya nyumba na alipiga kura. Kwa hivyo sisi kina mama tumesema enough is enough. Hatutaki tena kutumiwa na mwanasiasa aina yoyote.
Kina mama ni mtu rahisi sana wa kukubaliana na siasa zao. Wana promise wakina mama ma promises kubwa kubwa, nasema utakaponiingiza katika kiti then nitawafanyia mambo kadhaa.
Kutokana na hayo, ambapo wamekariri kuwa wanalenga kutoa mafunzo yatakayomfaidi mwanamke ili kumakinika hasa wakati wa siasa na kampeni na kufanya uamuzi wa busara.
Tunataka kuinua kina mama wa chini kwa sababu tumeanzisha mini projects katika kila sub county kama wakina mama.
Kwa hivyo yale matarajio ambayo tulikuwa tunafikiria tukishapiga kura tutakuwa tumefaidika na kitu fulani, hakuna mwanangu, hakuna na wala hayatatokea.
Wengi wakidai kuwa matukio ya utovu wa usalama huenda yanachangiwa na wazazi, hasa wanawake kuachiwa mzigo mkubwa na jamii, ili hali rasilimali hazipo. Francis Mtalaki, runinga ya Citizen, Mombasa.